Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
TV ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuzimulika zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na ndugu yangu hapa mchambuzi kutokea Radio 1, Hamisi Kabwe. Kubwa zaidi, mambo yapo mengi sana ya kimichezo. Kabwe, upo vizuri?
Ipo vizuri mwanangu.
Mambo yanaenda kabisa.
Ernest Singano.
Kaka, tumepoteana ndugu yangu.
Tari. Tupo kaka. Tupo. Wewe tu.
Na tumekuja katika kipindi kizuri sana. Mambo ya usajili, dirisha hili lipo wazi ndugu yangu. Tuzungumzie mambo ya usajili kwanza kabla hatujagusia mambo mengine ambayo yanaendelea hivi sasa. Tuanzie kwa engo ya Faisal Salum Fei Toto. Miongoni mwa jina kubwa ambalo linatajwa hivi sasa, wekundu wa Msimbazi Simba nao kwamba wanapushi kuona kwamba dili hilo linakamilika, lakini pia lipo jina la Jonathan Sowah nao pia kuona Young Africans wapo, lakini Simba pia nao wametupia nyavu. Faisal Salum kabla muda mchache hivi sasa nimeona miongoni mwa kitu ambacho hata wewe umeandika ni kwamba wazee wa Kaizer Chiefs wa Nasreddine Nabi naye yupo pia ameweka mzigo pale kuona kivipi anapushi kuona dili hilo litakamilika, wakati wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wanapushi. Hii vita ipo, ni vita ya kiasi gani bwana Hamisi Kabwe? Tuanzie kwanza kwa kijana Faisal Salum.
Hakuna vita kati ya Simba na Kaizer Chiefs. Na ukiona vita wapo Kaizer Chiefs, Simba lazima washindwe.
Ukiona vita
Ambayo wako Kaizer Chiefs, Simba lazima wafanye nini?
washindi
Washindwe. Kwa sababu wenzetu Ernest wana strategic plan nzuri kwenye eneo la usajili. Ujue issue ya Faisal sio Fei. Faisal Salum, Fei Toto Abdallah, Fiston Kalala Mayele, Oswin Appollis kutoka Polokwane. Hawa ni wachezaji watatu ambao imetengwa bilioni 10.
10 kwa ajili ya watu watatu.
Bilioni kwa ajili ya wachezaji hawa.
10 watatu.
Brother, hii nakwambia unaweza ukachukulia masihara. Tuongee ukweli. Ni klabu gani Tanzania inaweza ikatenga bilioni 10 kwa ajili ya wachezaji watatu?
Of course hakuna klabu yoyote ya Tanzania ambayo inaweza ikaweka kiasi kikubwa hiko cha fedha.
Kama klabu yetu ilishindwa tu kubaki na mchezaji bora kabisa kwenye ligi Fiston Kalala Mayele, inaweza ikaenda kutoa bilioni 3 kwenda kumsajili?
Ni ngumu sana kwa bajeti, kwa namna ya ligi zetu ambazo zinaweka,
Simba Sports Club wana struggle kwa misimu miwili mpaka mitatu mfululizo kumtafuta mshambuliaji wa maana, wakati yupo Fiston Kalala Mayele pale. Kama wangekuwa na uwezo huo wa kukompiti kwenye soko hilo, wangeshindwa kwenda kumapproach Fiston Kalala Mayele? Sijui umeelewa vizuri. Hayo ni maswali ambayo watu wanapaswa kujiuliza. Azam sio wapuuzi, watu wengi wanapaswa kulielewa hiyo. Azam ni klabu ambayo kwanza ina fedha. Ni klabu ambayo inajitegemea. Umeona? Inajitegemea. Ni klabu ambayo ikimtaka mchezaji yoyote, sio nandi, sio tu tuseme Afrika Mashariki, hadi Simba na Yanga. Yani wanamtaka yule, wanamtaka nandi. Mchezaji wa Simba bora wewe kwa sasa hivi una nani? Unamuona nani mchezaji ambaye ni bora kwa Simba yani?
ambayo ni bora. Swali gumu sana hilo. Na hadi nitafute.
Yaani wewe unaona kabisa huyu ndio mchezaji ambaye ana thamani kubwa Simba kuliko mchezaji yote nani.
Ambayo unazungumzia thamani kiwanjani ama thamani ya fedha?
Yaani kiwanjani unaona bana huyu sasa hivi anaweza kasajiliwa kwa haraka ni nani?
Hiyo swali itabidi nikae kwanza chini nitafakari. Sio swali la kulijibu haraka.
Kwa mfano Nandi. Basi tuseme Simba waende wakamtaka Che Malone.
Fundo.
Mohamed Hussein Tshabalala
Shabalala.
ndio mchezaji bora zaidi kwa Simba ambaye amedumu kwenye kiwango cha muda mrefu. Yeye pamoja na Shomari Kapombe. Yaani Azam FC wakiamua kumtaka Tshabalala, wakaamua kuweka fedha, wanaweza kaweka, na kama kweli issue ikiwa ni fedha, Tshabalala anaenda kucheza Azam FC. Azam ndio klabu yenye fedha zaidi Tanzania kuliko vilabu vyote.
Kuliko vilabu vyote vile.
Wasiamue tu. Sasa nakupa hii issue ya Faisal Salum Feitoto, ni kweli Simba walikuwa wanamtaka, lakini ukweli ni kwamba bado ana mkataba.
Mkataba ambao Azam FC wanahitaji sio chini ya bilioni 2.5 kuweza kuvunja huo mkataba.
Bilioni 2.5.
Kaka, Simba wamehangaika kumtafuta mshambuliaji kwa miaka 3. Kama kweli wangekuwa na hiyo bilioni 2 ama bilioni 1.5 au bilioni 3 basi, wangeshindwa kumtafuta mshambuliaji wa maana kweli? Matokeo yake akaangukia kwenye milioni 500 kwa Leonel Ateba. Hapo ndipo ambapo vilabu vyetu vilipofanya nini, vilipokwama. Kwa taarifa yako, Kaizer Chiefs ofa ya kwanza kabisa wameipeleka Azam FC na vyombo vya habari vya Afrika Kusini vimeripuka, ni bilioni 1 na milioni 500 na point something huko, yani kuendelea mpaka milioni 700 huko, ndio taarifa nilizokuwa nazo, ofa ambayo iko mezani.
Uwezekano mkubwa wa Feisal Salum kubaki Tanzania ni mchache sana kwa namna jicho lako ambalo linapiga Kabwe.
Kwa namna ambavyo hela waliomtengea Kaizer Chiefs Feisal Salum Feitoto Abdallah, ningekuwa ni mimi, sio yeye tu Fei, ningekuwa ni mimi, ningewafuata Azam FC, ningeomba jamani, naombeni mniachie mimi niende. Ernest, milioni 30 kwa wiki sio masihara my brother.
Faisal anaenda kulipwa milioni 30 kwa wiki Kabwe. Kaizer Chiefs.
Milioni 30 kwa wiki sio masihara my brother. Sio, unanielewa vizuri? 30 sawa sawa na land 220,000 ndio katengewa kama mshahara kwa wiki. Alafu hela ya usajili ni land 12 mpaka 13 kwa Azam FC. Wewe ndio Feisal Salum Feitoto Abdallah, unaikataa ile hela, wakati hapa Tanzania mshahara unalipwa milioni 15 kwa mwezi. Tuongee ukweli, kibinadamu tu unaonaje? Kwa nikivaa viatu vya Feisal Salum Feitoto Abdallah, akilifikiria hilo dili linaweza likamuondoa kabisa kwenye ile hali ya upambanaji kwenye klabu ya Azam FC. Binafsi yangu mimi, hiyo ofa kama imefika mezani mwa Azam FC na washaipokea tayari, wajaribu kunegotiate vizuri, kwa sababu football ni business bro. Ikibidi hata waombe hata bilioni 2 wajaribu kuwachekesha chekecha nini, ikifika bilioni 2 wamwachie bwana mdogo aende akatafute maisha.
Tetesi za Faisal kwenda Simba tunaweza kusema zimekwisha. Kabwe.
Uongo bwana we.
Simba wana fedha ya kumlipa Faisal.
Bwana hamna bwana Faisal, hamna bwana, hamna.
Kwa hiyo ambacho tunakimaanisha. Hamna.
Mimi nakwambia ukweli. Umeona? Sio kwamba hawezi. Tajiri Mo anaweza. Anaweza tajiri. Lakini Azam kumwachia kwenda Simba ni ngumu. Yaani watu lazima lielewe hilo. Si mnaelewa vizuri? Azam kumwachia Feisal Salum Feitoto kwenda Simba ni ngumu, haiwezekani my brother. Yaani mbona ni vitu simple afu tena Januari. Ni ngumu. Yaani ikitokea kweli inabidi yani tajiri Mo avunje kweli benki, sio masiara. Yaani utakuwa ndo usajili ghali zaidi kuwahi kutokea Tanzania.
Ndio atakuwa mchezaji mzao mwenye thamani kubwa.
Ghali zaidi kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho Simba ofa ambayo alimwekea kama mshahara kwa mwezi ilikuwa ni milioni 40.
Simba.
Sio vizuri. Nikaendelea kupeleleza nikasikia wamepambana mpambana mpaka 50 ndo tajiri alikuwa anataka amlipe hivyo. Kwa sababu tajiri kumbuka anamlipa Ayubu Lakred milioni 50. Tajiri kama tajiri, sio Simba ujue.
Ni kwa tajiri hiyo.
Tajiri. Ili inabidi watu walielewe vizuri. Tajiri ndio anamlipa Ayubu Lakred. Tajiri ndio alikuwa anamlipa Abdelhak Benchikha. Mo kama Mo ana uwezo wa kwenda kweli kumchukua Feisal Salum Feitoto Abdallah kama angekuwa mkataba wake umefanya nini? Umemalizika. Huo uwezo mimi sikatai nao. Ila kwa hapa mkataba wake bado upo Feisal Salum. Kaka Azam wanataka hela nyingi. Sasa Mo akichungulia anaona sawa. Tunaweza tukatoa basi hata hizo bilioni 3, bilioni ngapi? Haya. Puu kaja kafeli.
Kiwango kimedrop.
Tunafanyeje?
Kwa hiyo viongozi wengi wa hivi vilabu wanaogopa kuriski. Ila wenzetu walichotuzidi sisi ni kwamba hawasajili wachezaji tu ili mradi idadi ifanye nini itimie. Ligi ya South Africa inaruhusu wachezaji sijui 6, 6, 7 au 5, kitu cha namna hiyo. Hawasajili wachezaji wote 7 sijui 6 wasajili pu, hapana. Wanaangalia kwa sababu tuna wazao ambao wana uwezo, tukichukua wachezaji wetu hata wanne tu kutoka nje, hata kama ni fedha nyingi, lakini waje waongeze kitu kwenye klabu. Na ndio maana unaona Nabi anamtaka Fiston Kalala Mayele kutoka Pyramids zaidi ya bilioni 2 na milioni 500. Sijui umeelewa vizuri. Wanamtaka Oswin Appollis pia na yeye zaidi ya bilioni 2, alafu wanamtaka Faisal Salum Feitoto Abdallah.
Sawa, Kabwe, tukiachana na hilo la Faisal Salum, Jonathan Sowah vipi? Maana Young Africans wametupa nyavu, lakini pia kuna Simba wametupa nyavu kabla hajaanza kumgusia Elie Mpanzu.
Young Africans hawasajili striker. Watu wanapaswa kuelewa hiyo. Yanga hawasajili mshambuliaji yoyote dirisha hili dogo. Sijui umeelewa vizuri eh? Si Ramovic yeye anaamini Clement Mzize, Kennedy Musonda na nani na Prince Dube wanaweza wakampeleka nchi ya ahadi. Lakini pia kuna Fahad Bayo, kumbuka, ambaye anapaswa kuchukua nafasi ya Jean Baleke. Alikuwa anafanya training na Young Africans. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, bado hajamridhisha nani? Mwalimu
Fahad Bayo.
Fahad Bayo. Lakini yupo kwenye process za kufanya nini? Za kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Young Africans waondoe kwenye issue ya Jonathan Sowah. Issue ya Jonathan Sowah ni Singida Black Stars na Simba Sports Club.
Simba wametuma ofa kwa Jonathan Sowah, Hamisi Kabwe.
Maongezi.
Yanaendelea mpaka hivi sasa.
Baada ya kuambiwa kwamba anahitajika kwenye klabu ya Simba, Jonathan Sowah ameanza kufanya vurugu nyingi za kutaka kuikacha dili ya Singida Black Stars. Unajua Singida ndo alikuwa wa kwanza. Singida ndo alikuwa wa kwanza, wameshakubaliana kila kitu. Lakini alipoona bwana Simba wameingia, kaka, hata wewe lazima uchanganyikiwe ujue.
Of course na yupo huru kuja Tanzania.
Yupo huru. Kaka. Yuko huru. Kwanza ni mchezaji huru, ni free agent.
Tuangalie sasa nafasi yake kama kweli atafanikiwa kuja kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Jonathan Sowah tumemtazama katika mechi za klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans kipindi kile. Mchezaji ambaye amefanya makubwa sana. Kama kweli Simba anakamilisha deal lake, Hamisi Kabwe atakuwa amelamba dume kiasi gani?
Watakuwa amelamba dume pakubwa sana kama atakuwa na kiwango kile kile, kwa sababu unajua kitu kingine ambacho kinachotufundishaga sisi wa Tanzania ni issue ya scouting. Yaani tunamchukua mchezaji ambaye alikuwa anacheza baadaye akashindwa, akarandia, akashindwa kupata timu, akawa na struggle kurudi tena kupata timu ili kuweza kuperform. Kwa Jonathan Sowah kama ataendelea kuwa na kiwango kile, class yake ile tulioiona akiwa Medeama na alivyokuwa anacheza kwenye kwenye klabu yake ya Libya, trust me, Simba amepata mtu tofauti kabisa na Steve Desse Mukwala. Unajua ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kulitawala lile eneo la nandi la box la mpinzani. Yaani bwana, wewe ni beki, unataka tugongane kwenye physical battle, tutagongana. Imetokea nafasi kwenye eneo la kuwa clinical, atafunga. Sio umeelewa vizuri? Lakini ukiacha hivyo pia ana skills. Ni mzuri pia, unaweza kumtumia kama namba 10. Kwa sababu ya uwezo wake mkubwa, ana skills, uwezo mkubwa wa kupiga pasi, lakini pia ana nguvu na ana speed. Kwa sababu ana low center of gravity. Sio mrefu, ni mfupi. Sio unajua eh? Kwa hiyo ukimpata mchezaji kama yule, kwangu mimi naamini anaweza kaenda kaleta challenge kwenye eneo la namba 9 la Simba ambalo yupo Steve Desse Mukwala ambaye ana struggle kiukweli. Yaani lazima watu wawe wa kweli.
Sawa, tumezungumzia hizo sajili mbili ambazo zimekuwa zinachukua sana vichwa vya habari. Kabwe, kwa namna ya taarifa ambazo unazifuatilia mpaka hivi sasa, kwa namna ya Young Africans na Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sajili ambazo wanataka kuzingiza. Tunaona Young Africans wanahusishwa na wachezaji wengi sana, winga mara hivi. Tumalizie kwa Young Africans kabla ya kugusia Simba usajili, tufunge hii tumgusie Elie Mpanzu.
Yanga mtu pekee ambaye wanahusishwa naye na nimeona wako serious kumuhitaji.
Miongoni mwa kitu ambacho pia umeandika Kabwe ni kwamba Kuna viongozi wa timu wa pembeni wana hamu sana ama wana shauku sana ya kumuona Elie Mpanzu, alafu ukaweka vile emoji vya kucheka vile kwamba kwanza ulimaanisha nini kuhusiana na Elie Mpanzu leo hii?
Moja kumradhi. Moja kati ya usajili ambao unasubiriwa kwa hamu, Tanzania itasimama baada ya kuona Elie Mpanzu anagusa nyasi za Kaitaba pale Bukoba. Hii serious nakwambia ukweli. Sio afu sio masiara. Unajua shida, unajua Ernest, unajua mimi nachokwambia hichi ni masiara.
Hapana, hapana Kabwe.
Lakini mimi nakwambia ukweli. Mimi huku na uzuri naongea na watu wa huku, naongea na watu wa huku. Yanga na Simba vyote ni vilabu vyangu. Mimi navipenda sana.
Of course.
Ni vilabu ambavyo viko moyoni mwangu.
Kama mpenda soka.
Kama mpenda soka. Nawapenda sana Yanga na Simba. Nakwambia ukweli. Kama kuna watu wanasubiria kwa hamu kumuona Elie Mpanzu ni baadhi ya viongozi wa klabu fulani.
Mbona ukaweka na emoji za kucheka? Kwa nini Kabwe?
Walimtaka kaka.
Young Africans walimtaka Elie Mpanzu.
Unaniambia mimi sasa, wewe ndio umesema Young Africans. Ila mimi nimekwambia baadhi ya viongozi wa timu fulani. Na kama nakupa hii. Kama hato perform. Kama hato perform. Wa kwanza kutuma viimoji vya kucheka na kufurahi kama wakiona kwamba huo usajili haujafanikiwa.
Wakina nani Kabwe?
Na hata siku utawapelekea mic, wataanza kutoa comments zao. Watakuwa ni baadhi ya viongozi wa upande fulani.
Pande upi Kabwe? Tuwekane wazi.
Fungua kodi.
Sisi tunaonekana wazi. Mimi nimewataja Young Africans lakini sikutaka kungatangata maneno.
Sio? Wapo. Kwani kwenye ligi kwani kuna viongozi wa Young Africans tu?
Kuna Azam FC.
Tabora, kuna Azam FC, kuna Singida Black Stars.
Lakini mimi nimewataja Young Africans.
Hivi unajua kwamba Singida na wenyewe walimtaka ujue Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
We Singida wana jambo. Singida? Singida hawana jambo dogo wewe. Singida wamba.
Sawa, kama napata nafasi ya kucheza leo hii Kabwe, kwa namna ya clip ambazo tumeziona, tujaje kumshuhudia hata mechi moja Elie Mpanzu uwanjani leo hii. Kuna namna anaenda kuongeza kitu gani katika kosti ya Simba? Namna anaweza kucheza kutokea pembeni, anaweza kucheza kutokea namba 10.
Yaani moja kati ya wachezaji ambao wana vitu ambavyo wachezaji wengi wa Simba wanavikosa. Yaani ana vitu ambavyo wachezaji wengi wa Simba wanafanya nini? Wanavikosa. Uwezo mkubwa sana wa kusoma movements za washambuliaji na kupiga pasi sahihi. Sasa hili ni eneo ambalo Leonel Ateba inabidi, kwa sababu yeye ndo anaanza sana kwenye kikosi cha Simba, inabidi ajisogeze karibu zaidi na Elie Mpanzu.
Of course, anapata nafasi sana. Ujio wa Elie Mpanzu Simba ama kuanza kucheza kwa Elie Mpanzu Simba huenda kukamrahisisha kazi Leonel Ateba.
Sio tu Leonel Ateba, mpaka Fadlu Davids. Unajua Fadlu Davids kuna muda unaona eneo la kimbinu limestaki. Yaani Simba inacheza sana kwenye mbinu za mwalimu. Sasa tunahitaji individual brilliance. Yaani tunahitaji sasa wewe Ernest Singano kama mchezaji wetu bora uonyeshe kitu tofauti. Ndio pale ambapo Simba wanafanya nini? Wanastruggle. Ndio maana unakuta watu wengi wa Simba mbona kama yani kuna kitu kimekosekana. Wanakosa hizo individual brilliance ambazo sasa kipindi cha nyuma kama unakumbuka Simba walikuwa na wachezaji wawili ambao ni walikuwa ni hatari sana kwenye hiyo individual brilliance. Alikuwa Luis Jose Miquissone, mechi ikiwa ngumu, yani kuna muda yeye ndo anaichukua mechi mwanaume. Piga chenga na ingie mashine chuma. Alafu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Clatous Chota Chama. Umeona, afu wote walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha nini? Cha Simba. Kwa hiyo flow ya Simba kwenye ile phase 3 ilikuwa ni hatari. Sasa Simba sasa hivi hao watu hawana sasa hao watu hawana. Sasa ukimwangalia Elie Mpanzu ana hizo instincts, skills, vision ya pasi, uwezo mkubwa wa kuwachukua watu wawili watatu, ana uwezo wa kupiga, uwezo wa kupiga mipira iliyokufa, uwezo wa kucheza kama winger pase, akacheza kama inverted pia, kuingia kucheza double number 10, sio bila vizuri, lakini pia uwezo mkubwa wa kutumia miguu yote. Hilo ni eneo ambalo Elie Mpanzu ni bora kwa kiasi kikubwa, na ndio maana unaona alipoenda Ubelgiji alifanya vizuri, licha kwamba hawakumchukua, lakini alifanya vizuri. Sio bila vizuri, ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukiwaangalia pia ni wazuri kwenye kufunga. Sasa Simba inahitaji playmaker ambaye ana uwezo huo, kitu ambacho alikuwa anakikosa. Kibu Dennis ni winga mzuri, lakini bado alikuwa watu hivyo. Joshua Mutale unaona anavyo struggle. Njoo kwa wana namba 10 wao kuanzia kwa Jean Charles Ahoua akipewa nafasi ana struggle. Huyo Ladack Chasambi ndio usiseme. Njoo kwa Eden Balua sasa hivi hapati nafasi. Wamekuwa. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu anakuja kutoa kitu tofauti, na ndio maana nakwambia Ernest Singano kama atafeli Kuna viongozi wamekaa wanasubiria kucheka cheko la kukera kweli.
Kukaa nje kwa muda mrefu kunaweza kukumwathiri kwa namna moja ama nyingine kwa upande wake.
Hapana, ni kama vile umetoka kwenye majeraha. Sio vizuri eh? Alafu tena atakuwa yani ndo sasa hivi ndo atakuwa na hamu kweli ya kucheza eh.
Kwa namna muangalia MPANZU ana hamu sana kuitumikia Simba.
Ya, kabisa, kwa sababu labda alikuwa amepata majeraha, lakini hajapata majeraha na bahati nzuri amekuwa akitrain na timu, ana train na timu mwanzo mpaka mwisho. Sio vizuri. Kwa hiyo anajuana na wachezaji, kocha kashamjua, umeona. Kwa hiyo at least hivyo na hajapata majeraha. Angekuwa ni majeruhi hapo sawa, lakini amekaa nje sio kwa sababu za majeraha, ni kwa sababu za nini? Za usajili. Na kakaa miezi mingapi? Mwezi mmoja sijui na nusu, sijui miezi miwili. Ni kipindi ambacho hata mtu ukipata majeraha unaweza ukakaa ukakosa mechi mbili tatu. Mfano Leny Yoro wa Manchester United kakosa sijui mechi karibia mechi kama 4 5 hivi. Alikaa, lakini umeona karudi na ana kichafuko
Sawa, Kabwe, tumalizie kwa swali la mwisho. Ujio wa Elie MPANZU Simba, kuna namna kuna watu wanaenda kuathirika na ujio wao. Sasa tunazungumzia wale wachezaji ambao hivi sasa wanaweza wakacheza, wanacheza maeneo ambayo hata Elie MPANZU na yeye anacheza. Tumalize kwa hili.
kabisa. Elie MPANZU anakuja kuwanyima watu namba kama atafanikiwa, lakini lazima tuweke akiba nini ya maneno. That is football. Kama atakuja kufanikiwa, anacheza winga wa kushoto, ndugu yangu Joshua Mutale Budo, kama asipobadilika nafasi kwake itakuwa ni ngumu. Mchezaji mwingine ambaye nina wasiwasi naye sana kutokupata nafasi ni Ladack Chasambi, benchi inaweza likamuhusu.
Ujio wa Elie MPANZU unaweza pia kumwathiri.
Ujue Elie MPANZU. Pia Jean Charles Ahoua 50-50. Umeelewa vizuri eh? Anaweza akawa anaingia anatoka.
Awesu
Awesu 50-50 na yeye. 50, kwa sababu Awesu Awesu kuna vitu tofauti anafanya. Unajua Awesu Awesu ndio mchezaji ambaye anafanya vitu tofauti sana kwenye eneo la attacking midfielder. Kwanza muangalie Awesu Awesu. Ana matamanio ya mchezo, muda mwingi sana unaona anashughulika uwanjani, tofauti na wachezaji wote. Lakini pili, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana akili nyingi sana ya kudictate mchezo. Yaani kuna muda anaweza akauchukua yeye mchezo. Mechi kwa mfano mechi iliyopita, mechi ya Nandi ya Ken Gold. Wakati yuko yeye first half, unaona shughuli zilivyokuwa zinafanyika kwenye eneo la mpinzani. Kachukua mpira kaachia, karudi katikati, kapewa huo uhuru wa kutembea kwenye eneo kubwa sana. Kaenda akasababisha penalti, Simba wakapata goli la kwanza. Sio bila vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaiweka 50-50, lakini waathirika wakubwa wa Elie MPANZU ni Joshua Mutale, Ladack Chasambi
na Jean Charles Ahoua.
na Edwin Balua.
Wangapi hao?
Jean Charles Ahoua 50-50, Awesu Awesu 50-50.
Kwa ambao wataathirika zaidi ni kama watu watatu hivi.
Hawa watu watatu wajiangalie. Edwin Balua, Ladack Chasambi pamoja na Joshua Mutale. Hawa ndio waathirika wakuu endapo kama Elie MPANZU atakuja na ataperform kwenye kiwango bora.
Sawa, tumezungumza mengi sana ya kimichezo hapa na ndugu yangu Kabwe. Kubwa zaidi tumepata mambo ya usajili, lakini pia tumeyazungumzia mengi sana kuhusiana na Elie MPANZU. Je, kunako tutashuhudia bwana Kabwe. Shukrani sana ndugu yangu kwa hiki ambacho umetoa leo. Sini tupe ndugu yako. Tupo pamoja sana.
Haina shida, mzee wa Sanga TV, Ernest Singano, mtu hatari.
Tupo pamoja sana. Shukrani sana.
Vio Sete kutoka klabu ya Saint Lupopo. Huyo ndio mchezaji ambaye naamini na najua kwa vyanzo vyangu mimi wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu sana. Ni raia kutoka Congo Brazzaville. Na hiyo issue naifahamu kwa sababu Engineer Hersi alishawahi kwenda kule na akamuona na waliwahi kufanya mazungumzo, sio umeelewa vizuri eh? Lakini kwenye issue sijui ya winga, dili hakuna. Young Africans hawana mpango wa kumchukua winga. Young Africans wana mpango wa kutafuta beki wa kati ambao kiuhalisia walikuwa wanataka wazawa kati ya hawa wawili, Laurent Makame na Nandi na Lameck Lawi. Lakini kwa tathmini ya kiufundi walioifanya Yanga, Laurent Makame hajawavutia.
Ni Mzenji ambaye ndio alikuwa anahusishwa sana.
Hajawavutia, anaonekana na makosa mengi. Nani Lameck Lawi bado kuna mgogoro kati yake yeye, Coastal Union na Simba. Wanaona kama hili dili linaweza likafanya nini, likawaletea shida. Kwa hiyo wako wanajaribu kulifuatilia kwa ukaribu, lakini bado, lakini pia wanaamini sio mchezaji ambaye anaweza akatoa challenge kwa Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Pamoja na Dickson Job.
Umeona? Kwa Kwa hiyo wanaamini ili wapate suluhu ni lazima wakatafute beki ambaye ana uwezo mkubwa kutoka wapi? Kutoka nje. Na kwa taarifa nilizokuwa nazo wamempa hiyo chance Gakunda alikuwa wakala wa Nandi, sio alikuwa wa Meddie Kagere,
Kwamba mtafute beki ambaye anakuja kwa challenge ya watu watatu.
beki wakati kabisa. Mmoja kati ya watu pia waliopewa hiyo Nandi hiyo kazi ni Gakunda, kwa sababu Engineer Hersi amekuwa akijaribu kunandi kutafuta mawakala wengi sana kwa ajili ya kuzungumza nao ili kupata hao wachezaji.
Sasa tugusie kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna sajili zao ambazo zinaendelea hivi sasa. Wamekuwa na wachezaji wengi sana ambao wanahusishwa na nani ambao wanatoka.
Simba, Edgar William kutoka Fountain Gate, Simba wanamhitaji, si umeelewa vizuri? Wanamtaka. Kwanza ni mzawa, pili anaonekana kuwa ni winga mzuri ambaye wakimleta kwenye timu at least anaweza akafanya nini, akawasaidia. Ukweli ni kwamba Edwin Balua ameshindwa kabisa kumshawishi Fadlu Davids. Alianza vizuri, Edwin Balua ameshindwa kabisa kumshawishi Fadlu Davids
Naomba rudie kitu Kabwe. Tunaona hivi sasa Kibu anapata nafasi.
kabisa. Alianza vizuri, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda kabisa hali imeendelea kuwa mbaya.
Shughuli imeendelea kuwa ngumu.
Lakini ukiacha hivyo, mawinga wengi wa Simba sio productive. Yaani ukiacha Kibu Denis kufunga hizi goli mbili hapa za CAF Confederation Cup, lakini mechi nyingi unaona anapita na struggle kufunga. Kapewa nafasi Ladack Chasambi, naye pia ana struggle, hafungi. Unajua attacking midfielder uwe winga, ili usifiwe ni lazima uassist na ufunge brother. Hivi ndio vitu ambavyo vinakutengenezea wewe thamani. Ukishindwa kuassist, kufunga, thamani yako haipo totally. Sasa hawafanyi hivyo. Mtu pekee ambaye anafunga ni Jean Charles Ahoua. Na sasa hivi unaona kama vile kaupepo kamefanya nini, kameanza kuondoka. Kwa hiyo wakawa wameingia sokoni kwenda kuongea na Nandi na Edgar Williams ambaye ana mkataba na Singida Black Stars. Lakini pia tulizungumza na Isambuzi. Isambuzi sisi tulizungumza naye kwenye kambi ya michezo. Anasema kwamba pia Simba lazima waende wakaongee nao Fountain Gate. Mimi nikajiuliza, wanaongea nao vipi Fountain Gate wakati ukimsikia Masanza anasema yule mchezaji yuko pale kwa nini? Kwa mkopo. Hii imekaaje? Kwa mimi nikagundua kwamba hapa kuna misunderstanding, kuna shida hapa. Kwa hiyo nikasema hapa kama Simba watazungumza naye vizuri Edgar Williams. Na kuna kipindi fulani aligoma kabisa kucheza. Bila vizuri. Kuna uwezekano mkubwa Edgar Williams ukamwona anacheza Simba Sports Club. Lakini ukiacha hivyo mchezaji mwingine ambaye nakupa hii tip ni Nandi Allan Okello. Simba wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu kiukweli. Miaka 24 kutoka Vipers. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Lawrence Mlindwa.
Tokea wapi huyo?
Huyo ni president wa Vipers. Kaka, Simba walihangaika kumtafuta Lobi Manzoki. Yule mwamba akaambia hapa amchukue huyu. Mpaka akakata nini? Allan Okello Simba wanaenda kukutana tena na huo ukuta tena. Yaani kumchukua dogo pale atoke.
Na huyo ugumu.
Na ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Vipers. One of the best attacking midfield.
Kina Milton Karisa.
Kabisa. Milton Karisa pia Simba walikuwa wanamhitaji, lakini ikawa ni ngumu. Sasa Milton Karisa sasa yeye issue kubwa ilikuwa ni umri. Simba warudi kidogo, lakini kwa mimi kama angepata angewasaidia.
Bana sawa, Kabwe tumepiga story nyingi sana za usajili kuhusiana na hivi vilabu viwili Young Africans, lakini pia na wekundu wa Msimbazi Simba, nani anaingia nani anatoka. Tumalizie na hili.